Kutusafisha na udhalimu wetu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu tukisema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Antifoni na Zaburi, ukurasa wa 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, wakati wa mateso. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tena wakati wa mateso. Tumwombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaomba wote walioingia nyumbani mwako wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Kwa watu walioridhia, Mungu atukuzwe pekee. Shukrani zitolewe sababu ya neema kuu aliyotutendea. Mungu Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Amen. Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wenzetu ulimwenguni mote, imani ya mitume, tukisema: na
Muumba wa mbingu na nchi,
tuketi tafadhali. Niwakaribishe kwaya ya uinjilisti kwa wimbo, na wakati kwaya ya uinjilisti wanaimba, naomba walimu wa Sunday School watakuwa wakiwaandaa watoto ili waanze kuleta sadaka yao ya mavuno. Walimu.
Wasimame pale, wasimame pale tafadhali. Tunaomba mwenyekiti tusaidie mkoa mwingine. Makofi kwa watoto wetu wote. Asante sana.
Mkoa wa Mbeya, Iringa, Mtwara, Lindi, Songwe, Njombe, Katavi, Rukwa, Ruvuma.
Makofi kwa watoto wetu tena.
Mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Manyara.
Makofi kwa watoto wetu. Basi watoto wangu wazuri, tusogee huku ili tuweke njia hapa katikati. Tusogeeni huku taratibu bila kusukumana. Mzee wa kanisa tafadhali, tusogee huku kidogo. Tutakapokuwa tumekamilika wote, tutaomba kwa pamoja.
Mkoa wa Tanga ujiandae.
Yesu asifiwe. Mungu asifiwe sana. Kwa pamoja ninaomba tutasimama na watoto wetu wakiwa wamegeukia madhabahuni ili tuombe nao, tukimsihi Mungu awabariki na kuwafuatilia, awashike na kuwaponya. Watoto wana mambo mengi yanayowasibu, basi tutamuomba Mungu awatunze na awatetee. Naomba wazazi msimame tafadhali. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea. Hebu wote kwa pamoja tuseme, E Mungu uliye hai, huu ni uzao wetu, nasi tunakuja mbele ya madhabahu yako tukikusihi sana usituache, utembee na sisi Mungu, utuponye kinyume na mabaya, utuponye kinyume na ukata wa kila aina, roho za umasikini, magonjwa, balaa, mikosi na nuksi vikaondoshwe kwenye malango yetu. Wewe ni Mungu, tumeikabidhi madhabahu yako, nasi tunaomba ukashike hatua zetu, ukashike mikono yetu, ukatuponye Bwana. 2020 ikawekwe alama na madhabahu yako ya kwamba hatujanyamaza, tumekuja mbele zako kwa sadaka zetu, kwa maombi yetu, nasi tunalokuomba ndilo hili, e Bwana, tetea familia zetu, tetea nyumba zetu. Ni mengi yanayotuandama, lakini kwako Yesu yote yanawezekana. Tunachovya nafsi zetu damuni mwako, maisha yetu damuni mwako, uhai wetu damuni mwako. Usipa Bwana, hebu sisi watoto tumshangilie Mungu kwa makofi mengi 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 mengi. Asanteni sana, asanteni sana wazazi kwa kuandaa watoto. Mungu wa mbinguni awabariki. Na ikiwa labda Kwa tuanze na sifa kwa dakika zisizozidi 5. Baraza mnisaidie kulitunza hilo. Kwa dakika zisizozidi 5 tumsifu Mungu. Halafu baada ya hapo wimbo wa tenzi. Karibuni tafadhali. Sifu tu Mungu aliye hai. Fungua moyo wako kwa Mungu, na Mungu anaweza katika jambo lolote. Na baada ya tenzi, mimi na wewe naomba tufanye mambo yafuatayo. Tutaenda kumshukuru Mungu. Kumbuka huu ni mwezi wa 10 na hata kwa mwezi mpya. Karibuni tafadhali.
Haleluya. Chapa makofi ya juu. Hey. Haleluya. Chapia Mungu makofi ya juu. Nimemwona anapendeza. Nimemwona anapendeza.
Mikono yako ishike kumwabudu Mungu. Ni yeye Mungu aliyetuweka leo, ni yeye Mungu aliyetutunza hata sasa, ni yeye aliyekupa afya, ni yeye aliyekupa kutazama, ni yeye aliyekupa kuona, ni yeye aliyekupa siku ya leo. Nyanyua tu mikono yako juu, endelea kutafakari ukuu wake kwa ndani. Hafananishwi na chochote, halinganishwi na chochote.
Yesu wa thamani, ahadi zake kweli. Yesu wa thamani,
Torati sura ya 8 mstari wa 17 na 18. Tutasoma kwa pamoja. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Naomba tuanze kusoma. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mikono yangu ndio ulionipa utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Ombeni Kanju. Ninatokea usharika wa Muheza. Nafurahi kufika mahali hapa siku ya leo, kuabudu mahali hapa. Lakini nafurahi kukutana na kaka yangu Mchungaji Ndimbo kwa sababu amenikuza, amenilea. Wakati namaliza darasa la 7 naelekea form 1 nilikuwa mazoezi pale Korogwe. Kwa hiyo alikuwa ananihamasisha nisome kwa bidii sana ili nifike mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alikuwa ajabu, nikatembelea nyayo zile zile za kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado sijaoa, ni bachelor. Kwa hiyo sio nikasema mchungaji mdogo mdogo huyo. Msimkauliza mama vipi ajambo? Sijaoa jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ofisi ya mchungaji pale usharika wa Muheza wanawasalimu sana. Nimetoka jana wakaniambia tupelekee salamu nyingi sana kwa mchungaji, lakini pia na washarika wa usharika ule wa Makorora. Mungu awabariki sana. Amen. Basi moja kwa moja katika somo, kichwa kinasema Mungu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Mungu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Katika kitabu tulichosoma hapa, Musa anazungumza na wana wa Israeli, anawasomea Torati, watu ambao walitoka katika nchi ya Misri, nchi ya mateso, nchi ya taabu, nchi ya shida na huzuni, na wanapita katika jangwa, wanavuka bahari ya Shamu, wanapita katikati ya mateso makali. Maana yake kuna mahali ambapo walikosa chakula, kuna mahali ambapo walikosa maji, wakaanza kumlilia Bwana, Bwana akaachilia chakula. Lakini wakavuka wakafika katika nchi ya Yordan, wakavuka mto wa Yordan, wakavuka. Kufika pale Musa akaanza kuwakumbusha jinsi ambavyo Mungu amewatoa katika nchi ile ya Misri, wakavuka katika ng'ambo ya Yordan, wako pale. Anaanza kushuhudia kwamba Bwana ametutoa, ametuvusha katika milima na mabonde, katika taabu na shida. Amewaahidi baba zetu kwamba tutafika katika nchi yenye maziwa na asali, nchi ambayo ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani tuanze kuangalia katika mstari ule wa 7. Tuanze kutembea pale mstari wa 7. Anazungumza nini na Israeli? Tuangalie pale. Anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwakuingiza katika nchi yenye vijito vya maji, chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde ya milima, nchi ya ngano, shairi, mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi yenye mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasipo shida, hukupungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Anaanza kuwapa uzuri wa wanakokwenda. Wametoka kwenye taabu na shida na huzuni, kwa anawaza kuwapa hamasa wakae na Mungu. Lakini anawaambia katika mstari wa 11 anasema kwamba jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula umeshiba, utakapokuwa umekula umeshiba, endelea na kujenga nyumba nzuri ya kukaa ndani yake, na makundi yako ya kondoo na ya ng'ombe na kondoo yakaongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke, hapo moyo wako usiinuke. Maana yake utakiwa ukae chini, utulie. Kwa nini? Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyokuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, kutolea maji kutoka mwamba mgumu. Sasa tuelekee katika mstari wa 17 ambao ni msingi wa somo letu. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wangu na uwezo wa mikono yangu ndio ulionipa utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaanza kuwapa kupitia kinywa cha Musa, anawaambia kwamba huko mnakokwenda ni kuzuri. Inawezekana walilia sana, walimtafuta Mungu sana, kwamba Baba, mbona tunahangaika, mbona tunapata taabu, mbona mateso ni makali sana Mungu, mbona njaa ni kali? Lakini anasema utakapofika pale, utakapokuwa umekula sasa, umeshiba vizuri, kila kitu kipo, furaha ipo, amani ipo, usije ukamsahau Bwana Mungu wako ukaanza kujitutumua kwamba hivi ni vya kwangu, Mungu amenipa. Huu ni uweza wangu, kwa sababu nina akili sana, kwa sababu nina nguvu sana. Anasema usimsahau Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae, si vyako. Nchi na vyote vijazavyo mali ya nani? Ya Bwana. Anasema maana ndiye akupae nguvu, si nguvu zako, si akili zako, si maarifa yako, bali ni Mungu ndiye ambaye ameachilia baraka. Watu wa Mungu, inawezekana tumeomba sana, tumekana Mungu, tukamtafuta Mungu kwamba Mungu, nateseka, nina njaa, nina kiu, natamani kufika mahali fulani, natamani nivuke hapa, nitoke hapa nilipo, kwenye taabu, kwenye shida, kwenye njaa. Baba, natamani nitoke hapa, nimeteseka mno, nimelia mno, machozi ni mengi, taabu ni nyingi, njaa ni kali. Baba, nivushe hapa nilipo. Umekuja mwambia mchungaji, niombee, biashara yangu inakufa, uchumi wangu na yumba yumba, magonjwa hayaachii nyumba yangu, familia yangu ni taabu na shida, ni kiu na njaa. Baba, nisaidie. Inawezekana unapita katika wakati mgumu. Inawezekana unapitia katika hali ambayo hauamini amini, kwa sababu ulikotoka mambo yalikuwa ni mazuri. Ukitazama huku na kule, umezungukwa na kila kitu, unaagiza tu, baba, mtoto, hebu lete kitu fulani hapa, nataka nile, nataka niende sehemu fulani, watembea, lakini mambo yameyumba, yamekaa ndivyo sivyo. Watu wa Mungu, Mungu atakutoa mahali ulipo. Jambo la kwanza, Mungu atakutoa mahali ulipo, lakini akikuvusha hapo ulipo, akikuinua, akikupa hatua nyingine, usimsahau Bwana Mungu wako, ukaanza kujitutumua, ukaanza kujikweza kwamba ni akili zangu, ni mawazo yangu. Mwambie Bwana, umenipa, nami hiki ulichonipa ni cha kwako, sitakuacha milele, nitakutumikia. Oh, mtumishi akisema kuna mchango wa jengo, unakuwa wa kwanza kumwambia Bwana, umenipa hiki, umenipa fedha, umenipa mali, umenipa mashamba, umenipa Watu wa Mungu, watu wengi tunamlilia Mungu. Tunamlilia Mungu kwamba Mungu, natamani unipigishe hatua moja kwenda nyingine. Lakini baada ya hapo taabu na mahangaiko yanaanza. Yaani kama familia ilikuwa na amani, familia ina amani nzuri sana. Ukiangalia wanashikana mikono njiani, wanatembea pamoja, watoto wanacheka pamoja. Baada ya mafanikio tunakiingia, kila mmoja yupo kwake, mama anaongea lake, baba anaongea lake, watoto wanaongea kwao. Hakuna amani, hakuna furaha. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameondoka kwenye hiyo familia, wanatembea peke yao, wamemsahau Bwana, kwamba Bwana ametuvusha kwenye hili, ametutoa mahali fulani, ametupeleka hatua nyingine. Wanamwacha Mungu pembeni, wanatembea kwa akili zao na mawazo yao kwamba Bwana, hizi ni nguvu zetu, hizi ni akili zetu, haya ni mawazo yetu, si wewe Mungu. Na ndio maana akishafanikiwa kanisani humuoni mahali hapa, anaanza kupiga chenga chenga, anakuambia biashara niko bize bize sana. Mungu amekuinua, unaanza kujitutumua na kusema niko bize na kazi, niko bize na biashara, wakati hauna kazi, wakati hauna biashara. Kila siku kanisani kwa mchungaji, mchungaji na shida, kanisani mahali hapa haukosekani, kwenye maombi haukosekani, kwenye semina haukosekani. Baada ya mafanikio tu, niko busy, niko busy. Ni vya kwako, umetafuta kwa nguvu zako, ni kwa akili zako, ni kwa mawazo yako, bali umkumbuke Bwana Mungu wako ambaye anakupa nguvu. Anakupa nguvu, hakushushii kama mana, hakuangushii fedha. Hapana. Ndio maana kuna watu ambao wanaomba, wanamwambia Baba nisaidie, Mungu naomba unipe hatua, alafu amelala ndani kwake chumbani, anamwambia Bwana ninaomba univushe hatua nyingine. Wakati huo kazi hana, wakati huo kitu cha kumuingizia fedha hana, anamwambia Bwana nataka uniinue kiuchumi, nataka uniinue kimaisha, lakini wakati huo kazi hana, amekaa ndani. Mungu anaachilia nguvu kwa kile ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaachilia nguvu. Mungu haangushi fedha wala hautakuta mtu anakuambia bwana, hebu shika hiki. Ukiona hiyo ni muujiza, ni neema, mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante. Yaani mtu anakuja tu, Bwana nimeguswa nikuletee hela. Kuna kalaki kamoja hapo, hebu kachukue. Hapo mwambie Baba asante. Kwa nini? Amekukumbuka, ni neema imekutembelea tu. Sasa usitembee katika mazoea kwamba haki tembea tembea njiani. Ngoja kapige tena goti. Mungu alisema hatuendi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangaa biashara zinayumba, mambo yanakwenda kombo. Kwa nini? Umemwacha Bwana Mungu wako. Unaenda kwa akili zako, unaenda kwa mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura 22. Mwanzo sura ya 22. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia historia ya Ibrahimu, baba wa imani, ni mtu ambaye alikuwa anamwamini Mungu sana, lakini mtu ambaye alitembea katika pito ambayo ni ngumu sana. Anatafuta mtoto kwa miaka mingi zaidi ya 20, hapati mtoto. Hapati mtoto. Anamwambia Mungu, Mungu, umeniambia nitakuwa baba wa mataifa mengi, lini?
Maana mtoto hakuna, uzao hakuna, Sarai ni mzee. Lini? Mungu anajibu maombi yake, anampa mtoto. Baada ya kumpa mtoto anamwambia, Ibrahimu, Ibrahimu, hebu mchukue mwanao wa pekee Isaka umpendaye, huyo huyo mmoja, hakuna mwingine wa pili. Umchukue huyo huyo mwanao wa pekee umpendaye, ukamtoe sadaka. Sio sadaka kama hii hapa unatoa, unamkomboa ng'ombe wako hapo nje kwa hela 100,000, 200,000, 300,000, unakomaa milioni, milioni 3, milioni 4, unakomaa ng'ombe wako asiende 5, 6, unampenda. Hakuna hiyo. Unamchukua mwanao wa pekee, unakuja mahali hapa, unamchoma kisu, unachinja, unapiga moto. Anaambia mchukue mwanao wa pekee huyo huyo umpendaye Isaka, ukamtoa sadaka kuteketezwa. Kwa nini? Mungu anapima imani yake. Je, huyu mtu baada ya kumpa huyu mtoto, baada ya kumbariki, ataniacha? Atakaa mbali nami? Naye Ibrahimu alipokuwa mtu wa imani, akamchukua mtoto wake asubuhi tena, hata Sarai hakumwaga, aliondoka kimya kimya. Maana alikuwa akimwambia mke wangu hapa mambo ni mazito, ngoja nisimwambie, nikimwambia kuna taabu hapa. Akamchukua mwanae kimya kimya alfajiri na mapema na vijana wake wawili, akachanja kuni zake, akapanda mlimani, akaenda akataka kumchoma kisu mwanae. Mungu akamwambia, basi inatosha, nimejua ya kwamba unanipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende Bwana, mpende Mungu, naye anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende Mungu, usipende hivi vitu vinapita tu. Haya mambo yanapita tu, yanapita tu. Tena nasema si vya kwetu, si vya kwetu, ni mali ya Bwana, nchi na vyote mali ya Bwana. Hapa anasema kwamba utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Kwa nini? Si vya kwetu. Tukimtafuta Mungu atakaa katikati ya baraka zetu, katikati ya biashara zetu, katikati ya maisha yetu, lazima atafungua madirisha mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu ambaye anatupenda na sisi pia tunampenda. Mungu atubariki sana. Tusimame. Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka, nataka fanane Yesu. Oh, moyo wangu, moyo wangu, nikuheshimu Bwana, nikupende Bwana, nawe Yesu, Bwana moyo wangu,
Natotela, natotela. Totela mkwai.
Bwana asifiwe. Asanteni sana kwa wenye. Sasa namkaribisha mchungaji Ombeni kwa hatua inayofuata.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tusimame, tufungue vitabu ukurasa wa 270. Vitabu vyetu vidogo ukurasa wa 270. Ibada ya chakula cha Bwana sehemu ya pili. Amani ikae nanyi. Inueni mioyo na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Imetupasa kila wakati na kila mahali kushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, tukukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wake na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwanao Yesu Kristo kutoa utu wetu ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wake. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo siku aliyotolewa alitoa mkate, naye kisha kushukuru akamega kwa wanafunzi akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, na fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe, naye akiisha kushukuru, akawapa akisema, Ninyi wote katika hii, kwa maana hii ndiyo damu ya agano jipya iliyotolewa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Kuna rehema. Kwa hiyo e Baba, tukutolea sifa na shukrani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Tukushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambako hutuombea daima, nao tukubali katika yeye. Twakusihi tujazwe Roho wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote kwa yeye ndani yake takatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani na uweza ni vya Mungu wetu hata milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Mkate tumegao ni ushirika na mwili wa Kristo.
mkate sisi kwa maana katika sehemu ya mkate. Hatustahili kuikaribia meza yako Bwana mwenye rehema, kwa kutegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema yako kuu za ajabu sisi hatustahili.
Karibia rehema ila kwa rehema yako kuu za ajabu sisi hatustahili kuongoza hata makao makuu ya meza yako, bali neno tu Bwana na nguruwe itabadilika. Sifa yako inakuwa ya rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa rehema, sisi wenye dhambi kwa Kristo ndiye Roho.
Mwana-kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana-kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana-kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Naomba tukae kwa sala ya kimya tukijiandaa kushiriki meza ya Bwana.
Mwili wake Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zako. Toa ule mwili wake Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zako. Mwili na damu yake Yesu Kristo Naomba nafasi zilizo wazi zijazwe tafadhali. Naomba nafasi zilizo wazi zijazwe. Kwaya kama hamjashiriki tafadhali, kuna nafasi kule. Toa ule mwili wa Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zako. Toa ule mwili wa Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zako. Toa ule mwili wa Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zako. Basi sehemu itakayounganisha maombezi kwa ajili ya sadaka ni ile ya 275, ukurasa wa 275. E Bwana Baba yetu wa mbinguni, twakushukuru kwa moyo wa ukunjufu kwa kuwa umetulisha mwili na damu ya mwana wako Yesu Kristo. Umetuhakikishia kwamba sisi tu wana wako na viungo hai vya mwili wa mwana wako mpendwa na warithi wa uzima wa milele kwa ajili ya mateso na kufa kwake. Uzidi kutuunganisha kwako na kwa wateule wako walioko mbinguni na duniani, ili kwa mapenzi yako tuungane pamoja nawe katika karamu ya mbinguni, tukishangilia utukufu wako kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Baba yetu, hatuachi kukushukuru kwa jinsi ambavyo umetupa nafasi ya kukushukuru pia kwa matoleo.
Utubariki kwa matoleo haya, utufanye kuwa baraka na vyombo viteule, ili kila wakati tujutu kukushukuru katika yote. E nafsi yangu mhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akutia taji ya fadhili na rehema. Ujana wako ukarejeshwa kama tai. Mahali pote pa milki yake. Atukuzwe Baba na